Shukuru Mungu kwa mkutano wa kwanza, kongamano la kwanza la wanaume katika conference ya kaskazini mashariki mwa Tanzania, kongamano lililofana sana. Na niombe mkurugenzi wa mawasiliano na hao watu kwa matukio, sijui tutafanyaje kabla ya jua kuzama, tuwe na picha ya pamoja mahali fulani, Pastor Solomon, mahali ambapo tutapigwa picha na picha hiyo iende mbali, watu watishike kila mahali kwamba kikao cha wanaume wa NETC kimekamilika. Na kwa sababu nilikuwa pia mgeni kwenye kusanyiko la wanawake pale Korogwe, kwa kweli ninyi mmetia fora. Yaani ndio ile Wapare wanasema hata ng'ombe anayekuja mwishoni anatimua vumbi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumetimua vumbi. Na vumbi limetimka. Mwaka ujao tutakuwa na makongamano kama haya mahali mahali, lakini zaidi sana tutakuwa pia na kongamano la union nzima la wanaume, ili tukutane na wanaume kutoka kila kona ya union yetu, wanaume wanaotoka Kigoma, sasa usikae tu hapo unakalia tu masinia ya kande na mke wako hapo, wakati wenzako wanakutana huko. Mwambie huyo mama kwamba ko Stefano mimi tonga, mimi naenda. Mama yake Stefano, mimi nakwenda. Mwambie wewe endelea kufungia kuku. Msiachwe tu hapo unafungia kuku, mara unafungia mbuzi, wenzako mara wako Singida, ititi ititi ititi, vantu ni ititi noko noko noko. Wewe kazi yako fungia kuku, fungia mbuzi, fungia sijui bata, muzinga. Mara unaambiwa kuna yule jogoo mkorofi korofi anaruka ruka. Wewe ni kutoa ripoti tu. Sasa hivi na wao watoe ripoti. Sasa hivi tumekataa, sasa hivi inaitwa bila bila, pamoja na Yesu tunasonga mbele. Bwana asifiwe. Nimshukuru sana kaka yangu mwenyekiti wetu Pastor Mao. Jamani, haleluya. Pastor Mao, si usimame kidogo, tunataka tukutambulishe sasa kwa urasmi. Jamani, haleluya. Bwana ametupatia huyu kiongozi na ni wajibu wetu kumuombea, kumsupport. Jamani, haleluya. Sasa mimi nazaliwa hapa, mimi ni mtoto wa hapa. Nimehubiri sana hapa Tae, Chome, piga injili kabisa. Kwa hiyo mimi ni mtoto nilikuwa mlei hapa nikitumwa na wakina mchungaji Ruben. Mwalimu wangu wa kuhubiri Pastor Ijiko alinifundisha kule Shengena mahubiri ya hadhara na akanipatia na kakitini. Nafikiri kako pale Hedaru mpaka leo. Kakitini. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa hapa. Sasa lazima tumuombee huyu kiongozi. Na nimemuona ana maono makubwa kwa ajili ya conference hii. Tumsapoti, tumuombee, tumnenee mema. Ni mwanaume mwenzetu huyu. Lazima tumshike mikono. Haruni aliposhikwa mikono, Israeli walishinda. Wakiwa wanasaidiana na Katete. Simama bwana shemeji. Tumemwozesha huyu. Tumempa mke kutoka NETC. Ni shemeji yetu. Jamani, haleluya. Aliona kitu chema kutoka kwenye milima ya Upare akakitwaa. Evo niye chekoma meso. Kinachoua macho akakichukua. Sasa Pastor Katete wanaposaidiana na wakurugenzi, hii conference nataka kuwaambia itapaa. Na mimi muna support yangu ya asilimia zote. Mkiniita kuja kupiga baragumu, kazi yangu mimi ni kibweta. Ni kibweta na nimekikabidhiwa sasa. Na nitakinyuka kwa sababu nilimisi mno habari ya Injili.
Kwa hiyo mna support yangu yote na ninawaombea. Pastor Mao, Bwana wabariki sana. Chave. Nimefurahi kukutana na marafiki wa zamani, wainjilisti wenzangu, wazee wa kanisa, wachungaji wenzangu. Ni vizuri kurudi nyumbani, na kualikwa nyumbani ni baraka. Pastor Mao, Mungu akubariki sana. Mchungaji Mdingi ndugu yangu na Solomon, mmefanya kazi iliyo bora. Ni kweli pamoja na kongamano kubwa la wanaume tutakalokuwa nalo la Union, hatutaacha kuwa na makongamano madogo madogo ya majimbo yetu, kwa sababu haya ndiyo yatakayohamasisha lile kongamano kubwa, na sio wote pia watakaoweza kuja. Kwa hiyo tuwapelekee watu huduma karibu. Na kwa sababu sasa ninaongea kama mtu ninayehusika na AMO, kwa hiyo ninazungumza sio kama mgeni. Na ukiona leo utaona sauti imeongezeka. Mwakani tunapokutana tunataka tusikie shuhuda za mambo makubwa ambayo Bwana amewatendea. Na nataka muwe wainjilisti wa kwenda kuwaambia wanaume wengine. Sababu kuna wanaume wengine hawaelewi mpaka wapelekewe taarifa. Sasa waambieni ya kwamba mwakani tena tunakutana. Na tunataka tusikie shuhuda ya mambo makubwa Bwana aliyotutendea. Kwa sababu ngoja niwahakikishie, ni lazima Bwana atubariki. Yaani kubarikiwa, hatuwezi kukusanyika hapa na tutoke kama tulivyokuja. Hii conference tunataka ipae. Tunataka zaka yetu, zaka ya conference hii, zaka na sadaka, mpaka mhazini ashike kichwa, aandike sifuri mpaka zitokezee mlangoni. Unajua kuna watu wanafikiri tu kwamba sisi Wapare ni wabahili, mara tunasema tunakula ugali na picha ya samaki. Hawaelewi kwamba kati ya wachumi wazito kabisa katika nchi hii ni watu kutoka mlimani. Wachumi. Unanunua kitu kama unahitaji nacho. Hununui nunui tu bila sababu. Mara umekula mahindi ya kuchoma, mara umekula mihogo, mara umekula viazi. Kula kitu kimoja, busha kimwe na kimwe. Huo ni uchumi. Sio unanunua nunua, mtu amepita na beseni umenunua, amepita na ndoo umenunua. Wengine wanapita inabidi tuwatazame tu, tuwaambie ombe hioko vechani huo. Piteni namna hiyo. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Conference hii tunaibariki. Niwaletee salamu kutoka kwa mchungaji David Mpwani, mwenyekiti wetu wa Union, na katibu wetu mchungaji Enoch Marwa Sando, na mhazini wetu mchungaji Elda Matias Mavanza. Wanajua niko hapa, wanaelewa niko hapa, na nimeongea na mwenyekiti jana, ameniambia hao wanaume wa NTC wasalimu sana. Ndio maana nataka tupige ile picha ili asione nilikuwa niko tu huku ninakula makande, aelewe kwamba kuna kazi inafanyika hapa NTC. Kwa hiyo wanawasalimu sana, wanawatumia salamu. Niliongea na mke wangu nikamwambia ninahudumia wanawake na wanaume humu, ila bahati mbaya hakunituma salamu. Sio kwamba sikuongea naye, ila hakunituma salamu. Siwezi kusema uongo, mnasalimiwa na mke wangu. Yawezekana kuna mmoja hapa anamfahamu, anaweza kumwambia eti ulituma salamu, akamwambia we sikutuma salamu. Bwana awabariki sana. Leo jioni, afadhali ukose vingine vyote. Leo jioni tutakuwa na maombi makuu sana. Maombi ya kujiweka wakfu. Maombi ya kumlingana Bwana. Kuna nguvu katika maombi. Leo tutakuwa na maombi. Usiharakishe kuondoka. Unaenda wapi? Kabla jua kuzama. Subiri ufyagie fyagie mibaraka kwanza ndio uende. Alafu uone kila utakachokifanya kitafunguka. Kila utakachokiwaza Kitafunguka. Kuna watu hapa wamelima nyanya, wamekata mitaji. Sikiliza, Bwana anasema hivi, shusha nyavu tena. Kuna watu wamefuga kuku wamekufa. Sikiliza, hata kama una imani, kopa imani hapo. Ukiona imani yangu iko mbali, kuna jirani yako mwambie nikopeshe imani, na uone Bwana atakachokwenda kututendea, kwa sababu tuna kazi, na kwa sababu ipo kazi, lazima Bwana atufungulie. Haleluya. Yanipasa kuwa na Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu na napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apenda kwako yani linda, yanipasa kuwa naye, kwani nategemea anaweza kufariji na maneno matamu, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo kwako anilinda, yanipasa kuwa na maisha yangu yote yakiwa po majaribu na mashaka yoyote, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda pendapo kwako anilinda, yanipasa kuwa naye katika njia zangu, macho yake yaongoza hatua zangu zote, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo kwako anilinda. Tuko tumeketi, mgeukie jirani yako, mgeukie, omba naye, uwe na ombi, mbariki jirani yako. Siku ya leo ni siku ya kubarikiana. Nimwombe mzee Mashambo aje hapa, mzee Mashambo aje hapa baada ya Mashika, samahani, mzee Mashika. Mzee Mashika aje hapa baada ya ombi hilo. Baada ya maombi hapo tutakuwa na beti moja la mwisho, na baada ya hapo mzee Mashika atatupatia ombi, tuingie kwenye neno la Bwana. Maombi tu mafupi.
Kuwa na maisha yangu yote yakiwapo majaribu na mashaka yoyote, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo kwako anilinda.
Basi kwa heshima mbele za Mungu naomba tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, jina lako takatifu lipate kutukuzwa sana. Asante Mfalme kwa kuwa pamoja nasi, kwanza kutupatia sabato ya siku ya leo. Hii ni neema yako tu, jina lako nalipate kutukuzwa. Asante Mfalme kwa njozi hii kubwa ambayo viongozi wetu katika conference yetu waliona ya kwamba waite waume wawaingize katika karakana hii ili wafae katika ufalme wako. Jina lako nalipate kutukuzwa. Mfalme, tunaombea sana wakufunzi. Wako wakufunzi ambao wametoka sehemu mbalimbali wamekuja hapa. Mungu, wamefanya kazi kubwa na yenye maana. Kwa kazi hii iliyofanyika hapa, Yesu, ninakusihi ya kwamba Roho yako Mtakatifu aendelee kuifafanua kwa wanaume wote ambao waliofika hapa, lakini nao wasije wakawa wachoyo, wapelekee wanaume wengine ambao hawakuweza kufika hapa, ili kazi yako hii iweze kutendeka sawa sawa na mapenzi yako. Baba, tunazidi kumweka mikononi mwako Pastor Jackie Mdingi pamoja na Yohana Solomoni, ambao Yesu wewe ndio uliopa njozi hii ya kuita hawa wanaume hapa katika karakana hii. Baba, nao wapate kuokolewa pamoja na familia zao. Lakini Baba, tunaombea viongozi wote katika conference hii, tukianza mwenyekiti wetu Pastor Mao. Umeweka kazi kubwa sana mabegani mwake katika kipindi hiki, akiwa pamoja na katibu. Oh Yesu, ninakusihi, hawa si lolote, sio chochote, ni nyama tena mavumbi, lakini umeweka kazi hii kubwa kwa ajili ya kuongoza watu wako, kwa ajili ya wokovu. Yesu, simama pamoja nao, usije ukawapungukia. Pamoja na wakurugenzi wote waliopo katika conference hii, Baba, ushirikiano uonekane, ushirikiano mkubwa, umoja wa ajabu. Baba, wanapoungana na wachungaji wengine ambao wako katika mitaa zaidi ya makanisa 400, wote tukiwa na umoja, wote watu wakishikana kwa umoja, na mwenyekiti na katibu na wakurugenzi wote, jina lako litapata kutukuzwa. Asante kwa ajili ya mchana wa leo. Oh, Pastor Singo umemtumia sana katika mkutano huu. Na leo tena Yesu umeona tena agongelee ule msumari wa inchi 6 kama sio 8 kwa ajili ya watu wako. Ninakusihi simama pamoja naye, maana tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na somo letu leo linasema siku wanaume watakapovikwa taji. Siku wanaume watakapovikwa taji. Musivome vose vekivikwa bundu. Bundu. Na wasihi wazee walioko kwenu, mimi niliye mzee mwenza wao, shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la La Mungu lililoko kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Katika zama za Paulo, katika zama za Paulo, michezo mbalimbali ilikuwa ikifanyika kwenye matamasha mbalimbali. Michezo kama mbio, riadha, michezo kama mieleka ilikuwa ikifanyika katika matamasha na majumba mbalimbali. Na katika zama hizo, moja ya kitu kilichokuwa kikitazamiwa sana baada ya michezo ilikuwa ni taji. Taji walikuwa wanavikwa pia wapiganaji, wanajeshi waliotoka vitani, na walipokuwa wakirudi kutoka vitani baada ya ushindi, shangwe, nderemo zilikuwa zikisikika na watu walikusanyika katika mauwanja makubwa, kwenye viwanja vikubwa vya kutolea tuzo, na ndipo jaji, mhukumu ama kiongozi ama mfalme alikuwa akichukua taji, na taji ile ilikuwa ni taji ya majani. Taji ile ilikuwa ni taji ya majani ya maua, majani tu ya mikaratusi, na walikuwa wakiwavika hawa washindi taji. Paulo na Petro wanaeleza jambo hilo hilo, wanaeleza jambo hilo hilo, anaeleza jambo hilo hilo, akieleza ya kwamba watu watavikwa taji. Paulo anasema, na utesa mwili wangu ili nikiisha kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe nisije nikawa kukataliwa. Na anasema ninasubiri taji, taji ya uzima, ninaisubiri taji. Anasema hawa wanajinyima hivyo wapokee taji inayoharibika, lakini anasema sisi ni ili tupokee taji isiyoharibika. Wanaume wenzangu tuliokutana katika mikutano hii na wanawake walioko hapa, taji inatusubiri, taji inatusubiri. Na ndipo Petro anawaambia, anasema nawasihi wazee, nawasihi wanaume mlioko hapa, na mimi niliye shahidi wa mateso ya Kristo, mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Anasema lichungeni kundi. Kazi ya wanaume ni kuchunga, kazi ya wanaume ni kuongoza, kazi ya wanaume ni kuwa vielelezo, kazi ya wanaume ni huduma, kazi ya wanaume ni kulinda, kazi ya wanaume ni kutoa huduma, kazi ya wanaume ni kupenda wale ambao wamewekwa chini yetu. Kazi ya wanaume. Petro anawaambia wanaume, anatuambia mimi na wewe tulioko hapa leo, anasema lichungeni kundi, lichungeni. Kuchunga sio kazi rahisi. Kuliangalia kundi si kazi rahisi wanaume. Ziko nyakati, nataka kukwambia, ziko nyakati utafanya kazi usiku na mchana, watoto hawataona na hata mama yao hataona. Badala ya kupongeza utasimangwa na kusema. Badala ya kutiwa moyo utakatishwa tamaa. Badala ya kuinuliwa utashushwa chini na kudharaulika. Lakini sikiliza, usikate tamaa, taji inakusubiri. Ni kweli watoto wako hawatakununulia nguo mpya, Hata baada ya kufanya kazi kwa uchovu ili wapate kusoma, ili wapate maisha yaliyo bora. Naam, ziko nyakati hata hutaambiwa asante baada ya kufanya kazi kwa mikono siku nzima na kuhakikisha mezani kipo chakula. Hakuna atakaye kuambia baba umefanya vizuri. Usikate tamaa, iko taji inatusubiri. Nyakati fulani, wachungaji wenzangu, utafanya kazi kwa mateso makali, hutapata barua wala hutapata hata neno la kutia nguvu. Hata baada ya kufanya kazi nyuma ya pazia na hakuna anayekuona, wakati fulani kwa machozi na uchovu, usikate tamaa, iko taji inatungoja. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Na Petro anasema sio tu kwamba ni kulihudumia, anasema na kuliongoza, sio kwa kulazimisha. Wanaume tumeitwa kuweka influence, kuweka mvuto, kuweka ushawishi katika jamii. Rafiki yangu uliyekusanyika katika mkutano huu, ushawishi wako usiwe kwenye siasa peke yake. Ushawishi wako usiwe kwenye vyama vya mipira peke yake. Ushawishi wako usiwe pia tu kwenye mambo ya kijamii, hata kama hayo ni muhimu na ni lazima. Nataka kukwambia ushawishi wako na uvute watu kwa Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Tuna wajibu wa kuwavuta watu. Tuna wajibu wa kuwashawishi watu. Tuna wajibu sio wa kuwalazimisha, lakini kwa kuwahudumia kwa upendo, kwa kuweka kielelezo. Uwe kielelezo. Wanaume tumepewa kuweka kielelezo. Hata kama utasimangwa, hata kama utasemwa, hata kama watakuzulia kila neno lililo baya, rafiki, uwe kielelezo mbele